Mradi wa soko kuu la kisasa Njombe mjini wenye thamani ya shilingi bilioni 10.2 ulizinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 10 Agosti 2022. Taarifa hii ni maalumu kukuonesha maeneo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya soko kuu Njombe. Soko hili lina wafanyabiashara 1500 ambao wanafanya biashara ndani ya soko hili lenye miundombinu mbalimbali ikiwemo maduka 162, meza za biashara 407, vyoo 47, migahawa miwili, store 6, vizimba vya kuku 27, machinjio ya wanyama wadogo, sehemu za huduma za benki mbili, ofisi za utawala mbili, mfumo wa maji safi na maji taka pamoja na kisima kirefu cha maji. Soko hili ni salama kwa wafanyabiashara kwa kuwa miundombinu ya ulinzi na usalama ilipewa kipaumbele wakati wa ujenzi. Soko hili lina mfumo wa kutambua viashiria vya majanga ya moto, yani fire detection system, mfumo wa kupambana na majanga ya moto, fire fighting system, mfumo wa kamera za kiusalama, yani CCTV camera, mfumo wa habari na mawasiliano, yani data and voice system per system. Lakini pia kuna sehemu za maegesho ya magari yapatayo 120 kwa wakati mmoja. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa kina mama wenye watoto wadogo sokoni, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alizindua soko hili, aliuagiza uongozi wa mkoa Njombe kutenga eneo la kupumzika watoto wakati wazazi wao wakiendelea na biashara sokoni, yani daycare center. Agizo hilo lilifanyiwa kazi na watoto wameanza kupata huduma na kusoma kwenye mazingira salama. Karibu halmashauri ya mji Njombe. Karibu soko kuu Njombe.